Deni la serikali lafikia trilioni 82. Hii habari imeandikwa ukurasa wa pili.
Yaani hapo ndo nachanganyikiwa kabisa. Nikisikia deni la serikali nachanganyikiwa kabisa kwa sababu sielewi kitu.
Ndio. Sasa nikwambie kitu Nana leo.
Mm.
Hili deni si limefikia trilioni 82.
Ndio.
Kwa mujibu wa sensa ya mwisho kabisa wa Tanzania, idadi yetu tunafahamika na tunafahamu kabisa ni kiasi gani.
Ndio.
Sasa mimi nafikiri pia serikali iangalie kupitia Wizara ya Fedha kama kuna namna tuweze kuangalia tunatakiwa kuchangiana shilingi ngapi ngapi, tumalize biashara tuendelee kusonga mbele.
Kwamba kuna huyo mtu ambaye pia hajui hata hilo deni huwa linapatikanaje.
Kuwa na madeni sio vizuri wakati fulani. Ndio.
Linapatikanaje?
Kwa hiyo unawezaje kufanya mazingira ya huyu mwananchi kulipa, yani kwa namna hiyo ambayo wewe unaisema?
Sasa huyo atatuchelewesha.
Tunao wanufaika wa TASAF hapo, wanalipaje hilo deni?
Ambao wanafahamu wajue tunafanyaje. Sasa hao watasafu watatuchelewesha. Tuangalie tu namna kwamba tupo wangapi, tunatakiwa kugawana shilingi ngapi ngapi. Watu wa Wizara ya Fedha watusaidie kama kuna namna ya kuchakata hesabu, tuchakate tulipe. Hatutaki kuwa taifa la madeni bwana.
Tutatafuta muda ambao tutamtafuta mchumi mmoja ili aweze kutusaidia
Ndio. Mchumi
Aje hapo.
kutuweka vizuri kwenye swala hili, lakini vile vile atuambie labda kwa namna moja ama nyingine deni la taifa huwa linapatikanaje, lakini vile vile kwenye kulipwa linatakiwa lilipwaje, kwa sababu
atudadavulie hili. Ndio.
Linalipwaje?
kinachoonekana sio kupungua bali ni kupanda
Kila siku linapanda.
Na hii ni kwa sababu
Ndio.
na linakuwa stahimilivu.
yes, na hii kauli ya stahimilivu ndio ambayo kidogo huwa inaleta mjadala kidogo, kwa sababu ukipiga mahesabu deni ni kubwa,
Kabisa. Kubwa.
Ndio.
lakini ukimsikiliza Mwigulu anavyozungumza anasema ni stahimilivu.
Anarahisisha.
Stahimilivu.
Yes, na
Hivi stahimilivu Lugono ni kwamba linaweza, unaweza
Linabebeka.
linahimilika.
kuendelea kunini kukopa si ndio?
Ndio. Ndio. Yaani unakopesheka wewe.
Linakopesheka.
Na ndio maana
Okay.
Yaani wewe sio mkopaji sugu, yaani wewe sio mdaiwa sugu.
na inawezekana pengine wanaona wanakukopesha unaweza kulipa, na ndio maana pia wanakukopesha.
Ndio.
Yes.
Wanakukopesha.
Mnalistahimili hilo deni.
Muhuri wa Moto.